Siri za bodaboda kwenye vumbi la mtaa, wanapekeka wake za watu, nyumba za kulala, mabegi ya usiku na macho ya woka,
Mm. Mm.
kila kona wanajua.
La. Unajua nini mpenzi?
Ndiyo, niambie.
Napokuwa na wewe najisikia amani sana, najisikia furaha sana, nahisi napata furaha ambayo sijawahi kuipata kwa mwanamke mwingine yoyote yule. Natamani tu itokee sababu tu za ajabu ajabu, mradi uachane na mume wako ili uwe karibu yangu. Yaani nikiwa na maana ya kwamba hii raha nayoipata hapa iwe raha yenye mwendelezo, isiwe raha ya kuibaiba kama tunavyofanya sasa hivi. Na yote kwa sababu nakupenda sana mpenzi wangu.
Mpenzi wangu, mbona umefikia mbali sana hadi kuachana na mume wangu? Yaani nimekuonjesha sawa kidogo tu, unataka kuchukua na mzinga wenyewe.
So mimi tu, kwa mwanaume yeyote aliyokamilika, sidhani kama hizi raha anaweza akazikataa. Na pia naweza nikasema mimi ndo bodaboda pekee ambaye napata starehe kuliko bodaboda mwingine yeyote. Na katika vitu ambavyo sijutii kukutana na wewe. Yaani kuhusu wewe, mimi niko tayari kwa lolote kwa kweli. Haki ya Mungu. Alafu kitu kingine baby, jitahidi sana basi ukiwa na mume wako kuna baadhi ya staili usimpe ili akuchoke mapema. Si kuna hizo staili wanasema popo kania mbingu. Kuna hizo staili wanaita sijui kipanga. Nyinyi watoto 2000 mnavijua vitu vingi sana. Si unanielewa mpenzi? Jitahidi basi, yani vile vitu unavyohisi hivi vizuri, ule ubunifu mpya ufanye kwangu tu. Si unanielewa?
Unajua nini mpenzi wangu? Unanifikisha vizuri katika safari yangu, na unajua sana kunipeleka katika kilele kirefu cha mlima Kilimanjaro. Na sitamani hata tuachane mpenzi wangu. Nakupenda sana.
Penzi kasusu smila, kimya kimya moyoni, mahaba ya ajabu sana yananitesa nafsi. Sikutarajia kweli unavyonitesa sasa, kila nikiema tu jina lako latoka. Nimezama kwako kama ndoto ndefu, dimbwi lako zito, moyo wangu unazama pole. Sikutarajia kukupenda, ila kwa kifupi ndio nimezama kwako, ndio nimezama kwako. Yeah. Nilijizuia sana, nikasema siwezi, lakini tabasamu lako lilivunja ahadi zangu. Ukiniangalia tu nahisi nashindwa kujitetea.
Penzi lako limenishika, sitaki kuokolewa. Nimezama kwako kama ndoto ndefu, dimbwi lako zito, moyo wangu unazama pole. Sikutarajia kukupenda, ila kwa kifupi, ndio nimezama kwako, ndio nimezama kwako. Oh, nikiisha nguvu, we unaniinua taratibu, nikijifanya njaa, we unanisoma moyoni.
Jirani. Hodi ba.
Jirani.
Jirani. Habari yako?
Salama, habari?
Ah, salama tu za uzima.
Safi. Karibu.
Asante jirani. Jirani, hivi hapa kwako utakuwa una panga hivi au shoka na matumizi nayo nilikuwa nalihitaji.
Kwa bahati mbaya sana mimi sina panga wala shoka hapa. Wewe shoka la kazi gani hapa?
Shoka na panga kazi zake zinajulikana. Sasa sitegemei wewe mwanaume mwenzangu kuniuliza na matumizi nalo gani. Ni kukatakata miti na magogo. Kwa hiyo sijali kuhusu hilo.
Sawa, nimekuelewa jirani, lakini kwa bahati mbaya mimi hivyo vitu sina.
Kama huna.
Sasa
Nipande nyuma yako twende, barabara inajua jina, kofia yako vumbi la
Balakundaraya, Ombakoromaya, Crown chanting, Zimizanda.
Tulia, mpuzi wewe. Afu wewe Mwajuma, hivi unanitafuta nini wewe? Eh? Unanitafuta nini? Nakuuliza tena, ukiendelea kuleta purukushani nitakukata vibao sasa hivi.
Niache. Kwani una nini wewe lakini jamani? Eh? Una kitu gani wewe? Eti nakuuliza una nini na unanitafuta nini?
Hivi mimi na wewe tulishamalizana. Wewe unanitafuta nini kwanza kuniharibia mimi? Eh? Eti unaanza kuniharibia kwa mashoga zako, eti maana boda boda hana mbele wala nyuma, kitu gani? Jamani, unanikosesha wateja. Nilikuwa napata watu 35, 45 kwa siku, sasa watu watatu wenyewe wa mkopo. Boda boda, acha kufuatilia maisha yangu Mwajuma, acha kufuatilia maisha yangu.
Yaani wewe nikwambie tu au watatu wenyewe shukuru Mungu. Yaani kwa ninapokuchukia natamani ungekosa kabisa na ungekufa njaa, mwanaharamu usijua vibaya. Muone kwanza. Yaani sikupendi na sura yako unavyonisogelea karibu. Yaani shukuru Mungu tu. Sio kama ninavyokimbia kwa na kuogopa, niko naepusha shari. Sasa shari umeitafuta na umeipata. Nikwambie tu, yaani mimi ndio Mwajuma na nikwambie vizuri, siachi kukuongelea.
kuna hadithi fulani hivi nataka nikusimulie ambayo inamhusu mwanaume mmoja ambaye amekuwa akishauriwa sana na marafiki zake kuhusiana na mwenendo wa mke wake, lakini alikuwa mkaidi mno. Chochote ambacho utamwambia kumhusu mke wake hawezi kukuelewa. Mpaka siku moja aliporudi nyumbani na kumkuta kuna mshikaji yuko chini ya uvungu, kwa maana kwamba alikuwa anamshughulikia mke wake. Ndipo alipopatwa na hasira akaamua kumuua yule mtu.
Lakini hizo taarifa hazikuwa siri kwa sababu watu zilishawafikia. Na wale marafiki zake ambao walikuwa wakimshauri mara kwa mara kuhusiana na mwenendo wa mke wake ndio walikuwa wa kwanza kumkamata yule mtu na kumpeleka kituo cha polisi. Na mpaka sasa hivi nazungumza na wewe, mwisho wa hadithi yangu ni nini? Mwisho wa hadithi ni kwamba yule mwanaume alihukumiwa kifungo cha maisha. Ni hayo tu.
Unamaanisha nini kuhusu mimi na mke wangu? Hicho kisa kinanihusu au una maana gani hapa?
Sina maana yoyote. Hii ni hadithi tu kama hadithi zingine. Mimi nimekuwa ni mtunzi mzuri sana wa hadithi mbalimbali, zaidi ya Eric Shigongo ama akina Shaban Robert ama akina Ngugi wa Thiong'o, ndio akina sisi tuliobakia.
Acha upuuzi wako Mwajuma. Unaongea nini zaidi ya utopolo hapo? Wakati nakufuata mimi nakutongoza, haukujua kama mimi ni bodaboda? Haukujua nakuuliza. Saa hizi nimekusafisha hapo, umenawili, unaonekana mjini, kwa umepata mabwana wengine au sio? Kama umepata mabwana wengine, achana maisha yangu. Acha kunisambazia mbovu vipi? Tena siku nyingine ukirudia nitakuja kukuharibia kabisa, mpuzi mkubwa wewe.
Nyo, kwa kazi gani? Ya bodaboda. Yaani huli mpaka ukaliwe nyuma, hata aibu huoni. Mwanaume mzima, wenzako wafanya kazi za maana, wakazi kupakiza wenzio. Huoni aibu kubaishiwa kila siku, wa ovyo. Alafu usinifuatilie. Na unanijua vizuri kama mimi chizi kuliko wewe. Yaani ukinifuatilia, baba. Hey, tunaona habaya. Muone kwanza. Mwacha kufanya kazi kukimbizana na mimi tu, tu mzima ovyo.
Mwajuma.
Siri za boda boda kwenye vumbi la mtaa.
Kuna muda ujue najisikia vibaya sana nikikumbuka kipindi kile na kupeleka kwa watu zako. Kuna muda mpaka moyo unaniuma. Tena naamini bora tungejuana mapema. Hii raha nayoipata nini? Huu utamu naopata nini? Ndio huu huu ambao wenzangu walikuwa wanapata kipindi kile na kupeleka kwa mabwana zako.
Steve, nikwambie kitu. Najua unanikumbusha kwa sababu umenogewa na utamu niliokupa. Ila naomba basi umuheshimu mume wangu. Sihitaji tukiwa wote umuongelee mume wangu. Na wala sitaki uone wivu wowote kwa madanga ambayo utanipeleka. Si unajua tena nikitoka kule na kubless kama hivi ninavyokubless penzi.
Ni kweli unachosema, mimi niwe nakupeleka kama kawaida unavyosema, lakini kumbuka kwamba hii ni ngumu sana. Kumbuka tayari mimi na wewe tushakuwa wapenzi kwa sasa hivi. Halafu wewe unasema tena mimi niendelee kuwa na moyo huu eti wa kukupeleka kwa mabwana zako. Hii unaona imekaaje? Imekaaje? Mimi naona kama sitoweza vile. Kwa sababu mimi mwenyewe nakupenda na tayari tushakuwa na mapenzi na nini. Tena leo eti unanichukua mimi na kupeleka kwa mtu mwingine, afu yani najua kabisa kinachoenda kufanyika ndani.
Na alafu naomba ukumbuke Steve, wewe ni bodaboda ambaye unaaminika sana katika familia yangu. Kwa basi naomba hivi vitu tunavyovifanya iwe siri yetu. Isije ikatokea mume wangu akagundua kitu chochote kile kinachoendelea baina yetu na wala kinachoendelea nje ya hapa.
Napenda madem, kila mwenye sura naona ni haki yangu. Napenda wa mama, nimewapa cheo na waita mashangazi. Sipindishi sikosei, hata kama kidume ukija mimi naenda. Wanasema eti laana, mkumbuke hiyo kazi ya Maulana.
Mume wangu anapiga simu.
Okay.
Oh, niambie mume wangu.
Habari.
Nzuri, za kazini.
Mbaya bwana.
Ubaya wake nini? Alafu mbona kama unalia?
Nimekumbuka tu marehemu mamangu ndo alifariki tarehe kama ya leo.
Mume wangu, pole sana. Vipi majukumu ya kazi yanaendaje?
Kwa kifupi bana, safari ya Kigoma imeshindikana, hivyo niko njiani narudi nyumbani kwangu.
Safari imeshindikana mume wangu?
Yes. Na hapa nimekaribia nyumbani, kwa hiyo niko njiani narudi.
Okay, poa mume wangu. Basi sawa.
Utanijulisha ukikaribia kufika. Mume wangu anakuja.
Nini?
Amka ujiandae, mume wangu anakuja.
Yuko wapi?
Steve, amka. Tuongee kwenye simu Steve, sawa? Amka. Ondoka.
Tutawasiliana sawa.
Steve, utaenda kuvalia huko.
Za hapa.
Nzuri mume wangu. Pole na majukumu ya kazi.
Nashukuru mke wangu. Pole na
Asante, ila wewe ndo unastahili pole kwa sababu ndo ulitoka kwenda kazini.
mke wangu. Leo siko sawa. Siko sawa kiakili, kifikra, kimwili. Na kwa sababu wewe ni mke wangu wa pekee na special ambaye nilikuoa kwa ajili ya kuhakikisha mtima wangu uko sawa pale ninapokuwa siko sawa, kuna mahitaji kama matatu nahitaji kutoka kwako. Leo ni siku ya kumbukumbu ya mama yangu. Sasa ile hali ambapo moyo wangu hauko sawa, nafikiri kama ukinipatia haya mahitaji matatu nitakuwa ni mtu wa tofauti sana baada ya hapa.
Mambo gani hayo mume wangu tena?
Cha kwanza kabisa, sijawahi kufanya massage kwenye maisha yangu, ila kwa mara ya kwanza leo nataka nifanye massage.
Hivyo vitu mimi tangia nizaliwe sijai kuvifanya.
Haujawahi?
Na wewe mwenyewe unajua. Haya, mimi hivyo vitu navijulia wapi mume wangu? Si unaona hata mikono yangu wenyewe mume wangu hivi.
Okay, basi sawa. Nitakufundisha kama uko tayari au hauko tayari pia hata kujifunza.
Hapana mume wangu. Alafu kumbuka mimi leo siko sawa. Umenipa taarifa ya kumbukumbu ya leo kuwa ni kumbukumbu ya mama yetu. Kwa hiyo mama yako wewe ni mama yangu mimi pia. Kwa hiyo nasikia uchungu sana mume wangu. Siwezi kufanya chochote.
Okay, sawa wife. Basi tufanye katika maombi matatu. La kwanza tumecancel. Ombi la pili, kwa kuwa leo nimerudi nyumbani, safari imekufa, kuna vitu ambavyo hujawahi kunipatia kama mke wangu. Kuna staili nimeona mtandaoni ya wapenzi, sijui wanasema popo kanyambingu, sijui staili fulani hivi za vijana ujana, unaweza ukanipatia leo?
Mume wangu, popo kanya mbingu? Hiyo staili wewe umeijulia wapi? Maana mimi mwenyewe ndo kwanza naisikia.
Nimesoma tu mtandaoni, unajua mambo ya Facebook mpenzi.
Hapana, mimi sijui, alafu sitaki uniletee vitu ambavyo mimi mwenyewe sivijui na wewe mwenyewe huvijui. Mimi sijui bwana mume wangu.
Okay, maanake hata ombi la pili limeshindikana. Basi la tatu naomba nitimizie mke wangu, hilo ni dogo tu.
Gani hilo?
Hata hiyo hiyo style ambayo huwa tunafanya ya kizee, naomba leo Tupambane, piga ua, uniruhusu niweke mbegu ndani, angalau ushike mimba mke wangu nizalie katoto kazuri.
Mume wangu, wewe si ndio ulionipigia simu ukaniambia kuwa umekumbuka kumbukumbu ya mamako? Sasa iweje sasa hivi unaanza kuongea hizo mada? Eh? Una uchungu au una furaha? Mbona sikuelewi?
Mambo matatu nimekuomba mpenzi wangu. Yaani massage imeshindikana. Staili sijui mbwingu sijui kanyapopo sijui imeshindikana. Hata kuzaa hutaki. Okay. Nimeshona mdomo. Never ever. Siwezi kuongea tena. Kimoja cha mwisho. Naomba unipe chakula nile.
Hapo mimi ndo unanichanganya. Mimi sijapika chakula na wala sijategemea kama utarudi saa hizi. Mimi mpango wangu wa kula ni usiku na sio muda huu.
Did I call you? Si nilikupigia. Kwamba niko njiani narudi, nakuja. Chakula hakuna.
Kumbuka wewe umenipigia simu, upo karibu na nyumbani. Alafu sasa hivi unaniambia umenipigia simu ili niandae chakula kweli? Mimi siwezi kuandaa chakula saa hizi mume wangu. Hem, sema chengine kama unacho.
I surrender. Nakubali. Okay, kanunulie chochote nile.
Basi sawa, mimi naenda kukununulia chips.
Chipsi, chipsi. Ah. Chipsi sitaki bana. Sitaki. Niletee chochote lakini sio chips.
Mume wangu, mimi sina cha kufanya saa hizi. Hakuna budi ule chipsi basi.
Sawa. Kaniletee chips.
Yeah.
Wife.
Hey. Yeah. Oh, hey. Oh.
Yeah.
Siri za boda boda kwenye vumbi la mtaa, wanapekeka wake za watu, nyumba za kulala, mabegi ya usiku na
Halo baby. Yaani chupu chupu mume wangu anifume. Yaani ulivyotoka tu na yeye kaingia. Yaani bado nusu atufume, yaani sijui leo ingekuwaje. Kwa hiyo hapa fanya chapu uje unichukue niende nikamchukulie chips. Si unajua nataka nimalize nguvu kabisa tena. Ndiyo, wewe si unajua ndo unaweza kunifanya kila kitu nikisikia kipo poa bwana baby, chap bwana. Sije akaanza tena kufikiria mambo ambayo haeleweki. Aya poa baby, basi chapu. Aya poa poa.
Yeah. Penzi kasusus mila, kimya kimya moyoni, mahaba ya ajabu sana, yananitesa nafsi, sikutarajia ukweli unavyonitesa sasa. Kila nikiema tu jina lako latoka, nimezama kwako kama ndoto ndefu, dimbwi lako zito, moyo wangu unazama pole. Sikutarajia kukupenda, ila kwa kifupi Kwako. Yeah. Nilijizuia sana, nikasema siwezi, lakini tabasamu lako, yeah, lilivunja ahadi zangu. Ukiniangalia tu nahisi nashindwa kujitetea. Penzi lako limenishika, sitaki kuokolewa. Nimezama kwako kama ndoto ndefu, dimbwi lako zito, moyo wangu unazama pole.
Wife.
Sikutarajia kukupenda, ila kwa kifupi ndio nimezama kwako.
Wife. Rudi. Sikia, hebu niwekee dining room hapo, afu njoo kidogo.
Sawa mume wangu.
Stop.
Kuna nini mume wangu? Mbona unabadilika ghafla hivi?
Hebu nisikilize kwa makini mke wangu. Katika siku ambazo nimechafukwa, nadhani leo ni siku mojawapo. Tangu nikuoe nimekuwa pole sana na nimejitahidi kuwa mkimya sana juu yako, lakini leo kuna majibu nataka unipe. I swear, ukinipa majibu tofauti na navyotaka utakufa. I swear. Nataka unipe majibu straight kama ninavyokuuliza. Hiyo ya nani?
Si chupi yangu mume wangu.
Fantastic. Ya kwako. Exactly. Ya kwako. Hiyo ni nini?
Mume wangu, haya ni yanazungumzika.
Siri za boda boda kwenye vumbi la mtaa, wanapekeka wake za watu, nyumba za kulala, mabegi ya usiku na macho ya woka, kila kona